Lakini kuna swala hili la pili ambalo uliuliza, swala la hali yetu katika uchumi. Niseme kwamba kwanza kabisa kuna swala la sera. Sera za taifa mara nyingi ndo zinaweza kutengeneza mazingira mazuri ya uchumi wa watu. Lakini tukiangalia tunaona kwamba sera zetu sio rafiki sana kwa maana ya kumsaidia mwananchi katika uchumi, aidha kwenye biashara au kwenye kilimo. Kwenye biashara tumeona jinsi ambavyo watu wamekuwa wakikosa ushirikiano mzuri, kodi kubwa, lakini pia kumekuwa hakuna uadilifu, watu wanatozwa kodi mara mbili mara tatu. Lakini wakulima tumeona sera zinazotumika kwa wakulima, na hii imekuwa ni kwa muda mrefu kabisa. Mtu anaweza kalima na akavuna, lakini akalazimishwa apangiwe bei na wapi auze, yani badala ya kuwa uhuru katika kipindi hiki ambacho taifa liko huru katika masoko, akalazimishwa. Tumeona kama ilivyotokea hapa miaka miwili iliyopita mitatu, Mtwara kule watu wamelima korosho vizuri kabisa na wakavuna wakatia kwenye magodown, lakini serikali ikaenda pale, ikaenda ikachukua korosho zile ikadhibiti, na wale wakaingia kwenye umaskini mkubwa kabisa. Kwa hivyo sera unazikuta sio rafiki katika kwa mkulima na mfanyabiashara vile. Lakini hata kwa serikali vile vile, yani hatuna sera ambazo ni zenye uchumi endelevu. Kwa mfano awamu ya kwanza ilionyesha kwamba inaweza taifa likapata uchumi mzuri kupitia kwenye viwanda ambavyo walikuwa wametaifisha, wametaifisha viwanda, serikali inavyo. Lakini ilipoingia awamu ya tatu ya Rais Mkapa akauza viwanda. Ilipoingia awamu ya tano ikarejea tena na dhana ya viwanda vile vile. Kwa hivyo unakuja ukuta kwamba ni kwamba hatuna sera ambazo ni zinazokuwa ni endelevu katika uchumi. Huyu anakuja rais akija anaeleza huu ndo mfumo mzuri, akija rais mwingine anasema huu haufai. Matokeo yake ni kwamba tumefika mahala tunazunguka na hatupati maendeleo. Lakini lingine, uchumi ambao tunategemea kwamba uchumi bora, kipimo cha uchumi bora sio zile takwimu ambazo zinazotamkwa mara nyingi na wataalamu kwamba uchumi wetu umekuwa labda kwa asilimia kadhaa. Kipimo kikubwa cha uchumi huwa ni hali ya watu, yani ule ubora katika maisha ya watu, kwa sababu hayo ndio madhumuni. Madhumuni ya uchumi bora ni kuboresha ile hali ya watu, upatikanaji wa riziki, uwezo wa matibabu, uwezo wa kulipa ada na kujikimu katika hali zote. Hiki ndio kipimo ambacho kinawaleta makundi yote kwenye mtazamo sahihi wa uchumi uliokuwa bora, watu wa tabaka la chini, wasomi, lakini kipimo hiki ndio kinachowaleta pamoja. Sasa ukiangalia hali zetu wa Tanzania kwa mtaani, haitafsiri kama uchumi wetu umekuwa, kwa sababu hali ni ngumu sana za maisha. Hakuna familia ambayo inaweza ikapata milo mitatu kwa siku. Familia zote ziko taabani na hazimudu. Ukienda hospitali hakuna watu wanaomudu matibabu. Sasa hivi hospitali matibabu yako ghali kiasi kwamba watu hawawezi kumudu. Mama sasa hivi akitaka kujifungua ni lazima na kati ya shilingi 500,000 mpaka shilingi milioni na kadhalika, kitu ambacho hakiwezekani. Ukienda kwenye huduma za maji ziko duni kabisa, watu wanakunywa maji ya tope kabisa huko, na wataalamu wanatueleza wazi kwamba karibuni asilimia kubwa ya maradhi yanatokana na kunywa maji machafu, lakini unakuja ukuta kwa ujumla kwamba hatuna mudu. Sasa hii tafsiri yake uchumi wetu sio mzuri. Kama imefika mahala kwamba tuna miaka 60 sasa hivi, lakini watu hawana maji, umeme haueleweki, matatizo makubwa kama tunavyoona sasa hivi hapa tunapozungumza leo hii, kuna mgao mkubwa sana wa umeme na kuna ukame mkubwa sana wa maji, mabwawa yamekauka na kadhalika. Kwa hivyo unaweza kukuta kwamba ukiangalia ile dhana ya uchumi kwamba tungekuwa tumekuwa na uchumi bora, ni jambo ambalo halipo. Na hii inawezekana kabisa kwamba kutokuwa na sera zilizokuwa nzuri katika mfumo wa uchumi ni kutokana na jinsi ambavyo sisi wenyewe siasa tulioanza nayo, kwa sababu sisi tulianza na siasa ya utaifishaji. Utaifishaji maana yake ni kuchukua mali ya mtu, yani kuchukua kitu cha mtu na bila ridhaa yake, kwa sababu watu ambao walitaifishwa viwanda vyao, mashamba na kadhalika, hawakuelezwa makosa yao, hawakupelekwa mahakamani, isipokuwa mali zao zimechukuliwa. Sasa ile ni kwamba tulikuwa tunawafundisha watu wetu ambao ndio watakuja kushika madaraka kwamba ule ndio utaratibu wa namna ya kutengeneza uchumi.
Kwa maana ya kuchukua kitu cha mtu kilichokuwa tayari, kwamba namna hiyo ndo namna iliyokuwa bora. Haya ni mafundisho ambayo tuliyatoa kwa watu wetu. Badala ya kuwafundisha ubunifu, sisi tukawa tunaua ule ubunifu. Yaani wao ilitakiwa kwamba wawe wabunifu kama vile ambavyo yule mmiliki wa kiwanda alivyoweza kufikiri mpaka akapata kile kiwanda. Basi tulitakiwa tuwafundishe watu wetu namna hiyo. Ni kwamba mpaka sasa tumeshindwa kujenga ule uchumi bora kwa sababu hatuna ubunifu, kwa sababu nchi yetu kwa ujumla ina rasilimali nyingi sana na za kutosha kabisa ambazo zinaweza kutosha kabisa kutufanya sisi tukawa matajiri na hali ya maisha ya watu ikawa kubwa. Lakini kwa sababu hatuna watu ambao ni wabunifu na tuliua hiyo dhana ya ubunifu kwa kuwapa vitu vilivyokuwa tayari, tukakamata mashamba ya watu, tukachukua majumba ya watu, tukachukua viwanda vya watu, alafu tukafanya mali ya serikali na tukawaonyesha kwamba huu ndio utaratibu ambao tunaweza tukaendesha uchumi wetu kwa mfumo wa namna kama hiyo. Kwa tuliua ile creation. Kwa ujumla, kwa kifupi, kwenye swala hili la uchumi miaka 60 tunaona nchi yetu iko duni sana. Ukienda kwenye huduma za hospitali ni dhaifu sana, huduma za maji dhaifu kabisa, umeme hakuna, kila kitu, maisha ya watu yako duni kabisa, dhoful hali maana yake. Kwa hivyo ni tatizo.